Mawaziri watatu leo wamefika mbele ya wapelelezi wanaochunguza sakata bilioni 20 ya mabwawa ya Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri, mwenzake wa biashara Peter Munya na Adan Mohamed wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na makatibu watatu walifika kujibu maswali yanayozunguka malipo tata yanayodaiwa kufanyika kinyume cha sheria. Haya yanajiri huku mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji akifichua kwamba mbali na bilioni 20 za Arror na Kimwarer, Kenya imepoteza kima cha shilingi bilioni 16.8 tangu Aprili mwaka 2018 katika visa vya ufisadi.
From April 2018 to January, there's about 16.81 billion that we've brought. A million here, a million there. I think in Kenya, it's about a billion here, a billion there. It's not about real money anymore. It's about everything going. Kenya being on its deathbed if this is not curbed.